Ester Matiku.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Napenda kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa kwenye majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwa sasa hivi kwamba askari mmoja analinda raia 1040 na ametuambia kwamba ifikapo Disemba 2015 askari mmoja atalinda raia 950. Na standard ya kimataifa inasema askari mmoja alinde raia 400. Nilikuwa nataka kujua ni nini sababu inasababisha kuwepo na upungufu wa askari polisi. Ni kwa sababu Watanzania wengi hawataki kujiunga na fani hii ya polisi kwa sababu haina tija, au ni serikali haina fedha za kuwapeleka Watanzania kusomea hii fani ya polisi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Watanzania wanaipenda jeshi la polisi na wengi wanaamini kwamba polisi ina tija. Hii inathibitishwa na nafasi chache zinazotangazwa Watanzania wengi kuomba. Tatizo hasa ni miundombinu na resources za kuhakikisha kwamba tunaweza tukawafunza askari wengi kwa wakati mmoja. Askari 3,000 ukienda pale chuo cha polisi Moshi utajua kwamba ni kundi kubwa na huduma zake pia. Lakini jengine ni kwamba tunaajiri na kwa mwaka serikali inatoa ikama ambayo lazima tuitimize. Tutaendelea kushauriana ili tuongeze idadi kwa mwaka, lakini hatuwezi kama swali la msingi lilivyo tukaajiri askari 30,000 kwa mara moja. Uwezo huo utakuwa kwa mwaka haupo.
Mheshimiwa, tuendelee na swali linalofuata. Mheshimiwa Mohamed Ibrahim Sanya.
Naomba Mheshimiwa Spika, swala langu nambari 200.
Wawekezaji wengi wameonyesha dhamira ya kuwekeza katika sekta ya kilimo na viwanda hapa nchini, na wengi wa hao wawekezaji tayari wako nchini wanaendelea na shughuli zao, lakini baadhi ya wananchi wamekuwa wakichoma moto mali na nyumba zao. Serikali inatoa kauli gani?
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Muhammad Ibrahim Sanya, mbunge wa Mji Mkongwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara hapa nchini ikihusisha wawekezaji na wananchi kwa kugombania maeneo hasa katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro na mikoa yenye shughuli za uchimbaji wa dhahabu kwa mfano Geita. Kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge, mara nyingi migogoro hii hupelekea kuchoma moto au kuharibu mali za wawekezaji. Mheshimiwa Spika, migogoro hii imekuwa ikishughulikiwa kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha wananchi wa eneo husika faida za kuwa na uwekezaji, lakini pia kuwakutanisha pamoja kati ya mwekezaji na wananchi ili kutafuta mwafaka. Kamati za ulinzi na usalama kwa kuanzia ngazi ya wilaya hadi mikoa zimekuwa zikifanya kazi hiyo, na pale inaposhindikana basi mashauri hayo hupelekwa mahakamani ili kutolewa uamuzi wa kisheria. Pamoja na jitihada hizo, wahalifu hufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Asante Mheshimiwa Sanya, maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa Tanzania imejitangaza huko duniani kwamba ni pahala salama na pa amani kwa wawekezaji wa aina zote, na kwa kuwa kuna baadhi ya watu wameonyesha hamu na wapo nchini kuwekeza hasa katika sekta ya kilimo. Je, Mheshimiwa Waziri anayo taarifa kwamba kuna mwekezaji mmoja wa kilimo kule katika jimbo la Babati ambaye ameshavamiwa zaidi ya mara mbili na kuharibiwa mali zake na hata kuhatarisha usalama wake? Serikali imelifuatilia vipi ili mwekezaji huyu awe salama, kwa sababu anachokifanya ni kuzalisha kwa ajili ya nchi na kwa ajili yake na hataondoka na ardhi hiyo? Swala la kwanza. Swala la pili, je, serikali kabla ya kufanya taratibu za wawekezaji kuja nchini Kwamba wametangaza biashara hiyo ifanyike au uwekezaji huo ufanyike. Wizara ya Mambo ya Ndani inahusishwaje na wawekezaji mbalimbali hasa katika maeneo ambayo huwa wanahatarisha usalama wao na mali zao na fedha zao ambazo ni nyingi na za kigeni katika nchi wanapokuja kuwekeza, ili wawe salama na kuitangaza Tanzania, kuwafanya wengine waje zaidi kuja kuwekeza katika nchi yetu?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanya kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Tanzania ni salama na tunaendelea kuwahimiza wawekezaji waje ili watusaidie kwa faida za uwekezaji ambazo zinatokea. Naelewa na taarifa ya mwekezaji ambaye amepata matatizo mara nyingi pale Babati, na serikali pale ipo katika kulitafutia ufumbuzi wa tatizo hili. Mara nyingi serikali imefika pale kushuhudia, lakini pia kutoa ushauri na kujaribu kupatanisha jambo hili. Na mgogoro huu umekuwa mkubwa, lakini serikali bado inaendelea kufanyia kazi na hatima yake na hakika kwamba utakuwa salama na wananchi wataelewa faida ya mwekezaji au vinginevyo. La pili ni wizara inashirikishwaje katika uwekezaji au kabla ya kuwekwa au ukishawekwa. Jeshi la Polisi, idara ya uhamiaji chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi zinahusika moja kwa moja katika masuala haya.